Usinione mimi tipwa tipwa, bwana ndani kanogewa, siwezi kumkufuru Muumba anayumba dunia. Shukurani nyingi kwake Mola, mashallah kanipatia mimi.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri sana nimekutana tena na malkia wa mipasho Afrika Mashariki, Khadija Kopa, wengine wanamuita mama la mama, wengine wanamuita tingisha jiji, lakini mwisho wa siku tumekutana na Global TV hapa, tunaenda kupiga story mbili tatu, mambo mengine yaende vizuri. Habari mama Khadija?
Nzuri, nawe kila siku unanitafutia mie, watu wengine wa kuwahoji hawapo.
Ndio ujue nakupenda.
Ah, sawa.
Si unajua tumetoka mbali.
Sawa.
Unaendeleaje lakini?
Sijambo, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Nimekuja hapa Mwijuma, nimeona mnafanya mazoezi, kuna nini?
Kuna Morogoro, Kilimo Morogoro Marathon iko Morogoro tarehe 28 mpaka tarehe 1. Ehe.
Lakini pia mnafanya mazoezi, lakini pia mnakutana kama kazini.
Ya, sisi tumeajiriwa hapa, kwa hiyo tunakuja mazoezini kila siku, tunakuja kazini kila siku, labda siku ambazo za mapumziko na siku ambazo tunaambiwa pumzikeni kama tukirudi safari na nini. Lakini hapa sisi ndo makao makuu yetu, tunayokuja kazini.
Bi Khadija, watu ambao walikuwa Toti kipindi kile na sasa hivi ni wale wale au wengi wamebadilika?
Wengi wamekufa, wengi wao wamekufa, walokuja hapa hao wengi wao unawaona wapya. Tulikuwa tuko hai, tulioanzisha hii Toti tumebakia kidogo tu, hata 10 sijui kama tunafika. Yeah.
Na hii bendi ya Toti, Bi Khadija, huwa inapiga kwenye mambo yanayohusiana zaidi na serikali peke yake?
Tunapiga mambo ya chama na serikali kwa sasa hivi. Hatufanyi show kama vile zamani wakati wa chama kimoja tulikuwa tukifanya show kwenye kumbi. Sasa hivi hatufanyi show kwenye kumbi. Bado hatujaanzisha tena utaratibu wa kufanya show kwenye kumbi. Sasa hivi tunapiga kwenye serikali na chama. Au na watu kama wana shughuli, harusi nini, tunakwenda tunapiga. Hata kama mtu anataka show vile vile anaweza kukodi, tunaenda kuwapiga, hamna neno.
Na kwa upande wako mwenyewe unafanyaga show zako mwenyewe?
Nafanya kazi zangu mimi mwenyewe binafsi.
Na Bi Khadija, kuna utofauti gani sasa wa ile Toti ambayo unaifahamu ya nyuma na ya sasa hivi? Kuna chochote kilichobadilika?
Vitu vingi vimebadilika. Zamani tulikuwa tunafanya sisi show za kawaida kwenye kumbi. Lakini sasa hivi hatufanyi show za kawaida. Alafu na hivyo watu pia wamebadilika. Unajua kila wakati unapokwenda unakwenda na mambo yake. Maana kila himaya inakuwa na kitabu chake. Kwa hiyo sasa hivi mambo kidogo yamebadilika. Sasa hivi tumekuwa waajiriwa watoto, lakini tunafanya kazi za chama na serikali.
Kwenye peji yako niliona ukimsifia Sabah Mchacho. Inakuwa ni vigumu sana hasa kwa wasanii wa kike kusapotiana au kueleza zile ma feelings zao kwa wanamuziki wenzao. Kwa upande wako, kwa nini Sabah?
Sio Sabaha tu, mbona mpaka wengi nawasifia. Kwa kusema kweli, usipojua mwenzio kama kafanya vizuri, wewe huwezi kufanya vizuri. Lazima ujue mwenzio kama kafanya vizuri, umtizame, umsikilize, ndio na wewe unaweza ukafanya vizuri. Lakini kama mwenzio anafanya vizuri, wewe kazi yako unamponda tu, wewe huwezi kufanya vizuri na huwezi kufanikiwa maisha. Kwa hiyo mimi najua namjua mtu anafanya vizuri, na sio Sabaha tu, wako wengi, kina Hadija Yusuf, kina Aisha Mashauzi, kina Vuvuzela, vijana wengi, kina Fatuma Mcharuko, vijana wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi mtu akifanya kizuri na anafanya vizuri nampa haki yake. Kina Sabaha tumewakuta wanafanya hizi shughuli na tumekuwa nao pamoja muda mrefu wanafanya hizi shughuli na najua kama ni mwimbaji mzuri. Kwa hiyo kwa nini usimsifie? Ukimsifia kuna ubaya gani? Msifie mwenzio ili na wewe usifiwe, wewe utasifiwa na wengine, na wewe mwenzio kama kafanya vizuri msupport ili na wewe ufanye vizuri.
Na kwenye upande wa taarabu, Bi Khadija, unaona inaenda sasa hivi imeibuka tena au inazidi kushuka chini?
Sasa hivi tunakaza uzi sisi tuliokuwa watu wazima na mastaa wa siku nyingi, ili na vijana wetu wapate kuwa na mshawasha na wao waje juu, wapate ari. Maanake vijana wa sasa hivi hawana ari ya huu muziki, maanake wanaishia kuimba kopi tu na kuimba kwenye mabaa na nini. Lakini tunawaonyesha kama unapokuwa na nyimbo zako na wewe mwenyewe uko unajulikana, ndio unaweza kupata kazi kama zile. Sasa ukiimba kopi tu utafanyaje kazi za mtu, atakukodi vipi kufanya show kama ile? Kwa hiyo wajitahidi wafanye nyimbo zao, ili na warekodi, waingie studio ili na wao wapate nafasi za kwenda kuweza kuendeleza vipaji vyao na tupate mastaa wengine, maana sisi tena final uzeni. Yeah.
Na utaimba taarabu mpaka miaka mingapi Bi Khadija, au haina miaka hiyo?
Huwezi kujua, maanake sije ukasema alafu bado unaonekana huyo unarudi, mimi sitaki vitu kama hivyo. Hivi vitu vina nani shetani mbaya, vinatakiwa uache kidogo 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 mpaka unaamua Kupumzika. Yeah.
Bi Khadija, hapa kwenye mitaa juzi kwenye mitandao ya jamii kumezuka tafrani, watu wanatukanana pande huku na huku, ni baada ya Ustadh Juma kutoa maneno machafu. Sijajua kama hiyo video ulishaisikia.
Nimesikia na si ile tu nyingi naziona, mbona anaendelea mtu. Nimeziona. Nimeona.
Unalizungumziaje hili? Kwa sababu ni kwamba amezungumzia kwa kumnani mtu moja kwa moja.
Mimi sina la kusema. Mimi sina la kusema, lakini najua haki itatendeka, lakini sina la kusema kwa sababu nahisi kataka labda kupandia kiki, kwa sababu kaona wiki hii nime trend kwenye kiki. Kwa hiyo akaona ipandie naye kiki juu, lakini sasa kaipandia kiki vibaya. Lakini sasa mimi kusema zaidi sina, siwezi kusema zaidi kwa sababu maneno aliyoyasemea hata sijui niseme nini, siwezi kusema zaidi.
Na mnajuana huko nyuma kidogo na Ustadh Juma?
Mimi simjui, namsikia tu, nilikuwa namsikia tu tangu zamani, tangu mimi nakuja hapa kutoka Zanzibar namsikia tu Ustadh Juma MUSOMA, lakini kwa kumuona nilikuwa sijamuona, ndo namuona sasa hivi kwenye Mainsta, lakini mimi simjui.
Kwenye hili Bi Khadija, labda mlikaa family, namaanisha wewe labda na Zuchu na familia kudiscuss hili.
Nani kama familia hatujakaa tukadiscuss. Ila mimi mwanzo nilikuwa sijaona Zuhura, ndo aliniambia mama tizama na nini, nikaona basi. Lakini najua kuna vyombo vya sheria na mambo mengine watachukua nani yao. Watachukua utaratibu wao. Kwa hiyo mimi sina haja hata kusemea lolote. Manake lakini mimi namwambia kwa asinione nini mwana, nikamwambia usinione mimi tipwa tipwa, bwana ndani kanogewa, siwezi kumkufuru Muumba anayumba dunia, shukurani nyingi kwake Mola, mashallah kanipatia mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayeumba, mimi siwezi kuumba hata ukucha. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote.
Na baada ya hivyo watu wengine walimponda sana, walimlaumu kwa nini amesema maneno yao, lakini kuna wengine walisema hivi, mnakumbuka pia Bi Khadija alishasema kwamba yeye amezaa janya.
Kwani kusema hivyo kuna ubaya gani? Ukisema umezaa maanake kwani nimetukana mtu? Si nimesema mimi mwenyewe nimezaa? Sijamtukana mtu mimi. Wala siwezi kumtukana mtu kwa sababu ya jambo au kumuumbua mtu, kumwambia hivi na hivi. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi muungwana bwana. Kama nikisema nimejisemea mimi mwenyewe kuna tatizo gani? Kuna mwingine naye ajisemee mwenyewe. Yeah.
Na kwenye hili Bi Khadija nafikiri pia Zuchu aliliposti na ikaonekana kwamba pia naye imemkera sana kichwa namna hii. Yaani amekerekwa sana na hatua hii, na ndio maana akaposti yale maneno aliyaweka kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram.
Ndiyo, kwa sababu na hasa kwa sababu katajua mamake. Watoto wote akiwa anampenda mamake mtu yoyote, labda alikuwa hana mapenzi ya mamake. Ukimtajia mambo ya mama, mamako, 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 huwa hawapendi. Bora umtukane yeye mtu kuliko kumtukana mtu na kumnanilia mamake. Kwa hiyo yeye limemuudhi sana sababu ya kutajua mamake.
Haya mama, nafikiri kwamba ile yenyewe mtaliweka kwenye, kama ulivyosema sheria ipo na mtaendelea. Lakini kingine mama, sasa hivi tukija kwenye mambo sasa mengine ya nje, tuje kwenye mambo ya wewe, najua ni mama, najua kuna vitu vingi kama unavyosema unaviona kwenye mitandao. Sasa hivi na Zuchu tukija kwenda kwa Diamond, mambo yameenda mbele zaidi, wana perform kwanza vizuri wakipanda stejini, lakini kuna vionjo ambavyo wanavionyesha, labda wakuta wanakumbatiana, wanapigana busu na nini, hivi vile vitu ndo vinazidi kuwachanganya watu. Kwa upande wako vipi unasema?
Mbona mabusu kitu cha kawaida? Hata mimi wewe naweza kukumbatia nikakupiga busu. Hicho ni kitu cha kawaida tu. Hiyo unajua watu wanapokuwa na feelings za sanaa na nini, hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe huoni hata kwa michezo ya kuigiza, kwani wale mtu na mumewe, mtu na mkewe wanapiga na mabusu, wanalala kitandani pamoja. Hivyo ni vitu vya kawaida, mimi havinipi shida.
Kwa ile mara nyingi wanafanya kuigiza.
Wa kuigiza. Maana ingekuwa kuna mengine mngeyasikia. Maana yake kitu muhimu cha kwa yako mengine ni ndoa tu. Hakuna hivyo vitu vingine vyote upuuzi mtupu. Kama vipo sijui, lakini ndoa ndo kitu kinachomtambulisha mtu kwa mwanamume. Si bwana wangu, si bwana wangu ndo nini? Sisi tunachukua zinaa hiyo. Bwana wangu, mume wangu, sijui boyfriend nini. Sisi wengine hivyo vitu sio vitu vya kututambulisha. Kitu cha kumtambulisha mtu kuwa ni bwana, ni mumeo, kipenzi chako ni mtu kumuoa. Ndio kinachomtambulisha mtu. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kuvihalalisha wala vya kuvisapoti. Yeah.
Kwa hiyo kwako wewe kama Zuchu kweli yuko kwenye mapenzi, basi ni lazima atakwambia taratibu zile zinazopaswa.
Mpaka zifate taratibu zinazopaswa ndio nitajua kama huyu mtu yuko kwa mapenzi na mtu fulani. Lakini kama hakuna utaratibu siwezi kujua mapenzi yake yuko na nani na nani, siwezi kujua.
Na kwa hiyo mama, kwenye mpango kwamba mtoto wako kuolewa pia na msanii mwenzie, kwako inakuwaje?
Vitu vya kawaida mbona hivyo ndugu yangu, maadamu mwanamme na amependana, yoyote tu anayeamua kumpenda na mwenyewe kaamua kwa roho yangu itulie hapa, ni vitu vya kawaida. Maana kuolewa kubahatisha. Yeah, huwezi kujua kama huyo atakuwa mwema zaidi baadaye au vipi. Kwa hiyo yoyote atakayempenda mwenyewe, ataamua kuolewa naye, yoyote atamuoa tu.
Kuna kipindi, kuna mavazi ya Zuchu, kuna watu wakasema Bi Khadija anapenda Zuchu anapovaa vile kwa sababu anaamini ile ndio sanaa. Yaani vile anapovaa vile nguo anasema hapana, labda Bi Khadija anakataza kupita na hizi nguo fupi au ni kupanda nazo stejini. Kwenye hilo unalizungumziaje pia?
Mimi sidhani kama Zuchu anapenda kuvaa nguo fupi sana. Mara moja moja tu kama akiwa na zile performance kubwa zile, kama kuna nguo anachaguliwa zile fupi fupi ni kawaida mara moja moja. Lakini yeye mwenyewe pia huwa hapendi kuvaa nguo fupi sana. Na ndio maana unamuona anavaa sana mabwanga bwanga, ma t-shirt makubwa makubwa, ndio ana vitu kama vile ndio anapenda. Zile nguo nyingine zinakuwa ni sanaa tu, na wakati mwingine na si sawa sawa na sisi wa Tanzania tukicheza ngoma zetu, wakati mwingine hata matumbo tunaweka wazi. Ukishamaliza sanaa huwezi nguo ile ukaitembelea kwenye mitaani. Na wale na usanii ndio uko hivyo. Hapo kwenye stage anakuwa vingine, lakini akishuka kutembea mitaani na nguo kama zile huwezi kutembea nazo. Kwa hiyo sanaa ndio iko hivyo.
Na kingine Bi Khadija, uliwahi kusema kwamba siku zote unatafutaga stara. Ulisema kwamba muda ukifika basi ukipata mtu unaweza ukaendelea na maisha mengine ukaolewa. Kwenye hili lile wazo bado lipo?
Hayo anajua Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua mambo ya ndoa ni mambo ya Mungu. Ukipata mtu wa kuoa, wanasema na wewe mwenyewe roho yako imeridhika. Mimi mpaka sasa hivi sijaridhika na hao wanaotaka kunioa wote, ndio maana ukaniona ni bado nipo. Na kwa kuwa sina shida, sina ulazima, kwa sababu mimi nimeshaolewa, kama ndoa nimeshazionja, nishajua matatizo ya ndoa na kila kitu.
Kwa hiyo kumbe walikuja.
Kwa hiyo mpaka nipate ambaye nitaridhika naye, nitaolewa mtu mzima mwenzangu, tutakaa kwa kupeana ushauri, kukaa kupeana mawazo, kukaa na mwenzio. Maana kuwa na mtu ndani ni vizuri kwa sababu ya ubinadamu. Leo unaweza kuumwa na tumbo, mwenzio akakusaidia. Una kitu mwenzio akakushauri, sio kitu kibaya, lakini sina ulazima huu. Nishaolewa sana tu. Sina lazima hiyo. Alafu wanaume mimi si kitu ninachokipenda. Siwapendi sana wanaume, mambo ya wanaume, wanaume sipendi.
Kwa nini?
Siwapendi tu.
Kuna sababu lakini.
Sipendi mambo ya ma stress, sipendi mambo ya kuwekwa roho juu, sipendi. Yeah. Mimi napenda, nataka stress zangu ziwe kwa Mwenyezi Mungu tu, nitakufa saa ngapi na wapi basi. Na inshallah Mungu anipe shahada kabla mauti, nife kwenye msala nikisujudu. Basi hicho tunachokiomba, lakini sipendi stress za sijui za wanaume, sijui nini, sijui nini, mara leo hivi, mara sijui nimefanya, sipendi.
Pia kingine Bi Khadija, mara nyingi sikuoni sana kwenye show ambazo anaperform Zuchu. Hata ile ya Mlimani juzi juzi sijakuona. Sijajua ni nini, au unakuta labda ni wakati tu unakuwa
Na utaratibu wangu maalum ambao nakuwa nafanya kwenye mpaka na sisi wenyewe na yeye mwenyewe Zuchu anakuwa show hii, mama njoo. Mama hii unakuja, anambia message napumzika. Sio tena kila anapokwenda kuperform na mimi niwepo kama Ruban na mmemganda. Mimi mwenyewe msanii na kazi zangu tele na shughuli zangu chungu nzima mimi. Leo nimemganda tu tena, hata mwenyewe akitaka kujifunua hapati.
mama yupo mbele.
Mama yuko tu, Kuna baadhi ya vitu, unaona? Kuna baadhi ya show unakwenda, kuna baadhi ya show siendi. Na hasa mimi kwa kuwa na kazi zangu nyingi. Ningekuwa sina kazi, ningekuwa na mpaka kampani sana. Lakini na mimi nakuwa na kazi zangu, yana show na mimi na show.
Na pia tunataka kujua pia hali ya Baba Zuchu anaendeleaje, maana kuna kipindi alikuwa tushai kushaongea akasema kwamba alikuwa anaumwa.
Jambo sasa hivi alhamdulillah, hata kutembea natembea, naweza kutembea, si haba. Mwenyezi Mungu azidi kumwongezea afya njema zaidi.
Na bendi ya Kopa inaendeleaje?
Inaendelea, ndio kama juzi muone pale tulipoperform, ile tumepiga na Ogopa Kopa. Yeah, tunaendelea, tunafanya show zangu kama vile nikisafiri, nikienda Mombasa, nikienda mikoani, nakuwa naogopa Kopa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa na wakati mzuri sana na Bi Khadija na tumeweza kusikia mambo mengi yaliyotendi kwenye mitandao ya kijamii. Amejibu kuhusiana na Zuchu, amejibu kuhusiana na yeye, basi labda ndoa lini amejibu. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma kamera nilikuwa naye Juma. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.